Tungalipo kwenye masala yanayofungamana na matokeo ya mtihani ni kwamba hisia mbalimbali zimetolewa hii leo na muungano wa walimu kuhusu hatua ya kutotaja shule na hata wanafunzi bora zaidi wa mtihani wa KCPE wa mwaka huu. Muungano wa KUPPET umeunga mkono hatua hiyo kwa msingi kwamba itapunguza idadi ya wanaotumia njia za mkato na hivyo basi kuonekana kuwa bora zaidi kuliko wengine, huku KNUT ikitofautiana na kauli hiyo.
That is a good move because the ranking situation in Kenya has been abused because brokers infiltrated KNEC, they even infiltrated the process of ranking of schools based on marks which were fictitious. So in my view, I think it is good. And the practice also encouraged unscrupulous people to infiltrate the whole process. For us to underscore the significance of education quality and for us to know that this is the quality of the individual which is churned out of our system, we cannot use a one-stop examination result to say that this is the result. And therefore, in my view, I think it is the move in the right direction.
The minister has belabored to be very academic and list about 11 vices. If we decide to demonize ranking, we can even list 100 of them. But whom did the minister consult?